Najisikia vizuri kwa kupandishwa timu kubwa, kwa sababu nilikuwa nacheza timu B, malengo yangu yote niweze kucheza timu kubwa. Najisikia vizuri na namshukuru Mungu kwa sababu haya yote Mungu ndo amepanga.
Najisikia furaha sababu ni nafasi ambayo hazitokei mara kwa mara, hasa kwenye vilabu vingine. Ukiangalia Azam hapa wanatoa nafasi kama hivi, tumepata nafasi watu sita. Najisikia furaha kwa hiyo.
Ni nafasi kubwa sana, nimetoka timu B, nimeweza kupanda timu kubwa. Nimeweza kufanya vizuri katika timu B na natumaini naweza nikafanya vizuri zaidi kwenye timu kubwa.
Nimejipanga kwa hali na mali niweze kufanya vizuri mazoezini, hadi niweze kumshawishi kocha, niweze kupangwa katika kikosi cha kwanza, niweze kucheza, niweze kuonyesha kile nilichokuwa nacho.
Kujipanga tu vizuri na mazoezi, kumsikiza mwalimu anataka nini katika nafasi atakupanga, nidhamu, kuwasikiliza wale ambao uliwakuta kwenye timu wakongwe, yani tunazungumza kama wale wakongwe wengine. Tumewakuta kwenye timu, tuwasikilize wanataka nini tufanye uwanjani, itakuwa rahisi kwetu kucheza na kupata nafasi.
Ni wachezaji wazuri na najifunza vitu vingi kutoka kwao, lakini nitafanya vizuri mazoezini, nitajituma na nitaweza kupata nafasi.
Kama huko chini tulipotokea tulikuwa tunafanya vizuri timu yetu, basi na hata huku juu tutaweza kucheza hivyo hivyo, tutafanya vizuri. Timu itaweza kupata matokeo kama tulivyokuwa tunacheza huku timu kwenye timu yetu timu B, na timu ilikuwa inapata matokeo, na huku juu inshallah Mungu atajalia tutaweza tukapata matokeo mazuri.
Mashabiki wajiandae tu, watupokee vizuri vijana wao tuliopandishwa, kwa sababu tunajitayarisha kwa mambo mengi. Hii ni ligi. Tukipata nafasi tutaonyesha kama walivyoonyesha wengine waliopita.